Haya, tiende basi tikachukue.
Wapi?
Si huko ubwanini?
Wewe kwenye bweni la wasichana ukafanya nini? Wewe unataka kututafutia matatizo kaka Foi wewe. Wewe unataka sisi tufukuzwe shule? Yaani wewe mwanaume kwenye bweni la kike utaingiaje?
Bwana na wewe acha bwana adabu mbovu. Au basi haya, nenda basi na wifi yako. Mkachukue, mimi nitawasubiri njiani kule.
Unataka kutuponza wewe. Kisha kuona. Yaani unataka kutuponza kabisa. Tumekwambia kabisa hapa tumefanya kutoroshwa na matroni. Haya, walimu wakijua. Na sio mwalimu tu. Huyo matroni mwenyewe tu atakuwa na kazi.
Sasa tunafanyaje sasa?
Subiri. Wewe acha sisi twende. Kesho asubuhi tu hiyo memori nitaileta. Nitaenda kupekua kwenye ile begi ile. Memori kesho asubuhi mapema tu naileta hapa.
Haya, sawa. Haya, nendeni sasa. Twendeni mwasindikize, kagiza kanazidi kuingia hapa.
Wewe hata usijali. Wewe hapo ukianza kutusindikiza na wifi mara mshikani mikono sijui mvuke barabara. Hapa sisi tunaenda wenyewe. Tena hapa tunaenda mchaka mchaka, tukifika stendi pale tunachukua tu boda.
Wacha we.
Ni makini bwana. Bye bwana kaka. Bye.
Haya bwana, kimbieni sasa.
Haya bwana wifi yangu.
Halo, kaka katoto kameukua bwana. Yaani unakasahau kama nkale ambako ilikuwa kanakuambia kaka Kafoi, nishike mkono nkakojoe. Nakamwambia sasa si uende kukojoa. Kuna giza. Pia haya twende. Eti leo kanakimbia kenyewe.
Oya. Oya, njoeni hapa basi.
Upo tatizo mimi nimewekaje?
Ah, ile memory tunaenda kuweka ngoma au?
Ndio ile ile.
Ah, aso wifi yako boya nini? Mimi si angeniambia mchana tu pale nilikuwa naye ningemletea rafiki yangu.
Imeisha, nyie tuondokeni. Mimi kesho asubuhi mapema namletea ile memo.
Kwa yule zombi amelala selo kisa ile memory.